ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Watazamaji wetu wapendwa watukufu, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika ukumbusho mwingine. Na ukumbusho wa leo ni ukumbusho ambao ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye imenukuliwa na Ibni Abi Dunya katika Qada al-Hawaij, na akaihasanisha al-Sheikh al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami', na vile vile ameiweka katika silsila as-sahiha vile vile cha Sheikh al-Albani, na vile vile imenukuliwa na At-Tabarani. Hadithi hii ni ahabba nasi ila Allahi anfa'ahum linnas. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza ya kwamba watu anawapenda zaidi ni wenye kuwanufaisha watu wengine, wenye kuwanufaisha watu wengine kwa njia moja au njia nyingine. Yani hapa manufaa haimaanishi tu ni pesa. Manufaa ambayo yametajwa ni ya kijumla. Inaweza kuwa ni manufaa ya kipesa, inaweza kuwa ni manufaa ya kimawazo, inaweza tu ni manufaa ya kwamba uko pamoja naye. Mtu mwingine hahitaji pesa, hahitaji mawazo, bali ahitajia tu kuwa na mtu, yani kukaa naye tu, wewe huwa umemnufaisha yani. Kwa hivyo ndiyo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba ahabba nasi ila Allahi anfa'uhum linnas, watu ambao wanapendwa zaidi na Allah ni wale wenye kunufaisha watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi azza wa jalla sururun tudkhiluhu ala muslimin, nasema na amali iliyo bora mbele ya Allah aliyetukuka mtukufu ni furaha unayoingiza kwa Muislamu. Unaweza saa nyingine uko na ndugu yako Muislamu, anaonekana ana dhiki, inaonekana ana mawazo kwa sababu moja au sababu nyingine, ukakaa ukazungumza naye mpaka ukatoa ile dhiki na ukaingiza furaha, ukatoa huzuni ukaingiza furaha. Sasa hii ndiyo amali bora mbele ya Allah. Au takshifu anhu kurba, au ukamuondolea yeye dhiki, msongamano wa mawazo, stress, au taqdi anhu dainan, au ukawa ni mwenye kumlipia deni, au ukamuondolea deni, au tatrudu anhu ju'an, au ukamuondolea yeye njaa, ana njaa hajala, ukamuondolea ima kwa kumpatia pesa au kwa kumnunulia chakula. Wali an amshi maa akhin, au riwaya nyingine maa akhi almuslim au akhin li, katika riwaya nyingine na kwa kutembea kwangu na ndugu yangu Muislamu au ndugu yangu, akhin li, yani ndugu yangu, fi hajatin, kwa ajili ya haja, ahabu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra. Nasema na kutembea na ndugu yangu Muislamu au kutembea na ndugu yangu kwa ujumla wake, inaweza kuwa ni ndugu yako katika ubinadamu au ndugu yako kidamu lakini si Muislamu, kwa haja yake, haja aliyokuwa nayo, ahabu ilayya, inanipendeza mimi, naipenda zaidi, nalipenda zaidi jambo hilo, min an a'takifa, kuliko kufanya itikaf fi hadha almasjid, Katika msikiti huu, akimaanisha msikiti wake, msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi mzima. Tunajua fadhila ya kufanya itikafu katika msikiti wowote, na katika msikiti wa Madina fadhila zake na thawabu zake ni kubwa zaidi. Mwezi mzima, si siku moja, si masaa, mwezi mzima. Angalia fadhila na amali hizi ambazo mara nyingine tunazipuuzia, ilhali zina kheri nyingi. Kwa hivyo tuwe ni watu ambao tutafanya shughuli au tutashughulika katika kuleta manufaa kwa ndugu yako Muislamu au ndugu yako mwanadamu, ili uweze kupata mabora haya na fadhila hizi mbele ya Allah. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.